Hatimaye TAMISEMI yaongeza muda wa rufaa. Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametangaza kuongeza muda wa kamati za rufani za wilaya na kupokea na kusikiliza na kutoa uamuzi wa rufaa iliyowasilishwa kwa muda wa siku mbili zaidi kutoka Novemba 13 mwaka 2024, na sasa rufaa zitapokelewa na kusikilizwa na kutolewa uamuzi hadi Novemba 15 mwaka 2024 saa 12 za jioni, ambapo amewataka wagombea wote ambao pingamizi zao hazikukubalika kuwasilisha rufaa zao mpaka Novemba 15 mwaka 2024. Waziri Mchengerwa ameendelea kusema kuwa amechukua hatua hiyo kufuatia maoni mbalimbali yaliyopokelewa kutoka kwa wadau wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vikiwemo vyama vya siasa kuhusu mchakato wa uteuzi ili kushughulikia pingamizi za wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa na muda wa kuwasilisha na kutoa uamuzi wa rufaa za wagombea ambao hawakuteuliwa. Ninazielekeza kamati za rufani za wilaya kusitisha fomu za wagombea wote walioenguliwa au ambao hawakuteuliwa ili kufanya mapitio na kujiridhisha na sababu zilizopelekea wagombea hao kutoteuliwa ili haki iweze kutendeka kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi katika halmashauri zote kuwarejesha wagombea wa vyama vyote ambao walienguliwa kwa sababu za kutodhaminiwa na vyama vyao katika ngazi ya vijiji na mitaa, pamoja kuwa vyama hivyo viliwasilisha barua za kubainisha ngazi ya chini na udhamini kuwa ni kata, ikiwemo chama cha ACT Wazalendo kilichowasilisha ngazi yake ya udhamini kuwa ni ngazi ya kata. Ninavihimiza vyama vya siasa ambavyo wagombea wao wameenguliwa kutumia vizuri muda huu wa siku mbili ulioongezwa, ambapo hawakuridhika na uamuzi wa wasimamizi wasaidizi kuhakikisha wanasimamia wagombea wao waweze kuwasilisha rufaa zao kwa kamati za rufani zilizopo katika kila wilaya husika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametangaza kuongeza muda wa kamati za rufani za wilaya na kupokea na kuwasilisha na kutoa uamuzi wa rufaa iliyowasilishwa na muda wa siku mbili zaidi kutoka Novemba 13 mwaka 2024, na sasa rufaa zitapokelewa na kusikilizwa na kutolewa uamuzi hadi Novemba 15 mwaka 2024 saa 12 jioni, ambapo amewataka wagombea wote ambao pingamizi zao hazikukubalika kuwasilisha rufaa zao mpaka Novemba 15 mwaka 2024. Wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Makole amesema kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, taratibu za ukamataji zinamtaka polisi akienda kumkamata mtuhumiwa kwanza ajitambulishe na aonyeshe hati ya ukamataji, arresting warrant, akiwa na gari la polisi linalotambulika. Hivyo waliohusika kwenye tukio la mfanyabiashara Deogratias Tarimo, wale kama ni polisi au ni watu wengine, wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa walikiuka sheria za ukamataji. Hili la kukamata mtu holela holela ndio linatengeneza makosa ya utekaji ambao ni makosa ya jinai. Maoni yangu, mtu akija hajajitambulisha usikubali akukamate. Akija mtu na silaha kwa kutumia nguvu kama Tarimo, alichokifanya pale ni kujitetea mwenyewe, self defense. Kwa mujibu wa sheria kuna utetezi binafsi. Kwa hiyo mtu akija kukukamata na hajajitambulisha, jitetee. Hata ukienda mahakamani ukiwa na kosa utasema nilikuwa najitetea kulinda usalama wangu binafsi, ameeleza wakili Makole kwenye mahojiano na vyombo vya habari. Baada ya tukio hili la kutaka kutekwa kwa mfanyabiashara Deogratias Tarimo, mawakili na wanasheria mbalimbali wa Tanzania wamejitokeza kuukumbusha umma na jamii ya Tanzania kwa ujumla. Sheria inasema pale wanapofuata kukamatwa na polisi, ambapo wakili Jebra Kambole ameandika yafuatayo. La kwanza amesema usikubali kukamatwa na mtu kama amevaa kiraia. La pili, gari halina namba au namba za kiraia, usikubali wa kuwekewa. Watu ambao hawajatoa vitambulisho usikubali wa kukamate. Watu wasiokuambia kosa lako la kwamba wanakukamata kwa ajili gani usiwakubalie. Na watu wasio na hati ya ukamataji nao usikubali wa kukamata. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Makole Amesema kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, taratibu za ukamataji zinamtaka polisi akienda kumkamata mtuhumiwa kwanza ajitambulishe na aonyeshe hati ya ukamataji, arresting warrant, akiwa na gari la polisi linalotambulika. Hivyo waliohusika kwenye tukio la mfanyabiashara Deogratias Tarimo, wale kama ni polisi au ni watu wengine, wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa walichukua sheria mkononi na walikiuka sheria za ukamataji. Hatimaye haki za binadamu watoa kauli kwa utekaji Dar es Salaam. Kama Watanzania mbalimbali walivyoshtushwa na kughadhabishwa na tukio hili, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimesema kimeshtushwa na video zilizosambaa mtandaoni zikionyesha jaribio la utekaji dhidi ya Deogratias Tarimo, mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani, ambapo kimetoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi wa tukio hili na kuhakikisha wahalifu wanatiwa mbaroni na matokeo ya uchunguzi huo yatangazwe kwa umma ili kurejesha amani na usalama. Mkurugenzi mtendaji wa LHRC Daktari Anna Henga amesema tukio hilo limeripotiwa kutokea nje ya hoteli ya Lower Peak Resort Kiluvya Madukani, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam siku ya Jumatatu Novemba 11 mwaka 2024. LHRC inasikitishwa na ongezeko la matukio ya utekaji nchini yanayokiuka haki za binadamu, utu na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mara nyingi matukio haya yamekuwa yakijitokeza na kukosa ufuatiliaji wa kina kutokana na mamlaka, hususan jeshi la polisi. Hali hii ni hatari na inasikitisha sana. Misingi ya haki na usalama, haki ya utawala wa sheria kwa mujibu wa ibara ya 15 ya katiba, ni marufuku kwa mtu kukamatwa na kunyang'anywa uhuru wake kinyume na sheria. Polisi ichukue hatua madhubuti kwa mujibu wa sheria ili kukomesha matukio kama haya. LHRC inatoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi wa tukio hili na kuhakikisha wahalifu wanatiwa mbaroni. Matokeo ya uchunguzi huo yatangazwe kwa umma ili kurejesha amani na usalama. Serikali isione tukio hili kama ni tukio la pekee, bali kama ishara ya mwendelezo wa matukio ya utekaji. Hatua za haraka zichukuliwe, ikiwemo kuhakikisha wahalifu wote waliohusika na tukio kama haya wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Jamii iwe macho ili itimize wajibu wao na kulinda uhai wa kila mtu. Kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ianzishe taasisi ya upelelezi kitaifa, National Bureau of Investigation, kama ilivyopendekezwa na Tume ya Haki ya Jinai. Taasisi itakuwa na jukumu la kuchunguza matukio ya utekaji na kupotea kwa watu kwa kina ili kulinda uhuru, usalama na maisha ya watu wote hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kama Watanzania mbalimbali walivyoshtushwa na kughadhibishwa na tukio hili, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimesema kimeshtushwa na video iliyosambaa mtandaoni zikionyesha jaribio la utekaji dhidi ya Deogratias Tarimo, mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani, ambapo kimetoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi wa tukio hili na kuhakikisha wahalifu wanatiwa mbaroni na matokeo ya uchunguzi huo yatangazwe kwa umma ili kurejesha imani na usalama.